Naitwa Abdu Mateleka, natoka Magomeni Kagera, ni mkazi wa Dar es Salaam, shabiki wa Simba na tena naweza nikasema ni kindakindaki.
E bana, robo fainali mmetolewa, idadi ya magoli 3, mmepigwa na Al Ahly nje ndani. Wana Simba wamekuwa wanyonge, hawajaridhika. Shida nini?
Sasa pale ukiona mtu hajalizika, si huyo ajui mpira. Mpira una sababu tatu: kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Ukienda mpira, ukipenda mpira na ukienda mpirani, hii sababu ni muhimu kwanza kuzikamata. Hilo la kwanza. La pili, usiende mpirani na matokeo, sababu mnacheza vikosi viwili, watu 22 mpo pale uwanjani, kila mtu anahitaji kufanya vizuri. Tatizo la Simba sisi kufungwa tunalijua.
Tatizo ni nini?
Tatizo usajili tunaofanya wa viwango vya kati, sio vya juu, kwa sababu jana pale umeona Al Ahly, ule ni usajili mkubwa umeufanya wale, ule usajili mkubwa ndio unawalipa Al Ahly. Ulikuwa unafanya usajili kama sisi wasinge usingewalipa. Usajili wa Simba ni wa robo finali, sio nusu finali, kwa sababu tungekuwa ni usajili wa nusu finali jana tungeshinda, kwa sababu hata mechi ya Dar es Salaam Simba aliongoza kwa asilimia zote kwenye ball possession, aliongoza Simba kwenye kupiga mipira kwenye golini, aliongoza Simba kumiliki mpira, aliongoza Simba, lakini amefungwa kwa utaalamu na uwezo wa wachezaji wa gharama kubwa wale wasajiliwa na Al Ahly. Na kule pia tulivyoona Misri jana, Simba imefungwa Misri, imefungwa kwa sababu ya wachezaji wa Simba hawana uwezo tofauti na wachezaji wa Al Ahly. Motese yule alikuwa Chelsea, Modeste alikuwa Uingereza. Al Ahly wamemsajili kwa gharama kubwa. Acha yule, kuna yule Mchile, kuna yule Mbrazili, wale wote ni hela Al Ahly wamewekeza mizigo. Sisi Simba hatuna mzigo kuwekeza pale. Sisi, mimi leo nasema, mimi ukinipa bilioni 5 Simba inakuwa kama Al Ahly. Nipe bilioni 5 inabadilika ile Simba.
Lakini mbona watani wenu wameng'ata meno jana na Mamelodi nao wameanzia nyumbani wameng'ata meno na ukiangalia Mamelodi wanaweka mzigo mrefu. Tatizo linakuwa nini?
Watani wetu Yanga, hii ni robo ya kwanza kuingia toka miaka 25 nyuma. Robo hii ya kwanza wameingia.
Na chupu chupu waende finali.
Lakini Yanga wana kikosi bora. Tuache tu utani. Wana kikosi bora na ndio maana wamefanikiwa kumdhibiti Mamelodi robo kuingia huku kwake bila bila na kule bila bila. Na chupu chupu Yanga kuingia nusu finali. Chupu chupu. Hata lile goli lile.
Goli wamebaniwa tu.
Hata lile goli. Sijui Azam kama walifanya Azam kwenye televisheni yao na VAR ikasema tofauti, sielewi. Lakini sababu VAR imekataa. Lakini Azam imeonyesha lile goli. Na sisi tuliona mpira, sheria ukigusa mstari wa ndani, nje ya mstari ndani ni goli. Sheria ya mpira. Sisi tuliona kwenye Azam Media, Azam TV ile ni goli. Waliona kwenye assistant referee VAR. Ina maana wale ni wataalamu kuliko, sababu wao wameona vizuri zaidi. Pengine wao wenzetu wameona tofauti na sisi. Huo ni utaalamu walitumia wao. Lakini kwa mpira kibongo lile goli.
Sasa viongozi wa Simba unawaambia nini ili Simba nayo msiwe kila siku mnaitwa mwaka robo, mvuke hapo, maana mnakuwa hapo ndo mnapokwamia, na pia kwenye ligi ya ndani hamfanyi vizuri.
Mimi ili mwaka robo silichukii. Mafanikio ya Simba na mafanikio ya Tanzania yametokana na mwaka robo. Bila mwaka robo tusingekuwa na mafanikio haya leo. Bila mwaka robo Simba Yanga asingekuwa vile leo. Yaani Yanga ameamshwa na mwaka robo. Kwamba Simba kufika robo robo imemfanya awe watano Afrika. Kufika robo robo imemfanya Mamelodi na wengine wamuogope Simba. Simba kufungwa na Al Ahly ni mechi ya kwanza anafungwa nje na ndani. Toka Simba na Yanga zimezaliwa, toka Simba na Al Ahly zimezaliwa. Mechi ya kwanza Simba anafungwa nje na ndani. Kwa hiyo kwenye mpira uwezo ukasema ndio sio timu Simba. Timu bado haijashikwa kiwango, ni wachezaji kwenye usajili tufanye wachezaji wakubwa. Tuingize mzigo, Mo aingize tu mzigo. Timu nzuri ile, sababu tunaweza kumiliki Al Ahly mwanzo mwisho. Wanasema timu ya Simba mbovu. Shida umaliziaji ndio kosa la Simba.
Sasa mmemwondoa Baleke, mmemwondoa Firi, mmeletewa Fredi na Jobe. Unaonaje hapo?
Nimesema hata kwa Baleke alikuwepo na Simba kuingia nusu finali. Wote walikuwepo hawa. Hakuingia nusu finali. Target ya Simba kuingia nusu finali then final. Ndio target ya Simba. Lobo alikuwepo Baleke, Lobo alikuwepo Firi na wengine walikuwepo. Inatakiwa Simba sasa hivi watie mzigo, wasajili wachezaji ambao wa gharama, wafanye kazi, mtu aje afanye kazi pale. Tusajili wachezaji wa shilingi 30,000, tuongeze viwango vya hela. Tusajili wachezaji wazuri ili wakafanye kazi. Kuingia nusu ni kazi.
Usione Mamelodi anaingiza mzigo yule. Usione Al Ahly anaingiza mzigo wale. Wanahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika. Uwezi kuchukua na zaidi kwa kuokota okota. Uwezi hata siku moja. Ndio maana leo Simba na Yanga zinafanya vizuri kwa usajili wa Bongo. Wamefanya vizuri. Wa kimataifa bado. Hata Yanga wana changamoto hizo nao. Sema Yanga wana prove wanacheza kitimu tu, lakini bado wana shida mbele na wao. Hawana wafungaji mbele. Wangekuwa na wafungaji wangeshinda jana goli la pili, la tatu, afu tuone VAR ikatae. La kwanza tumekataa VAR sawa, piga la pili la 18. Afu akatae VAR pia. Piga la nne akatae. Afu naambia mpira mcheze wenyewe. Tunatoka siku uwanjani. Lakini tumeshindwa kushinda sisi vile vile. Tusalomu VAR peke yake. Sisi tumeshindwa vile vile. Kwa hiyo Yanga imeshindwa, Simba imeshindwa, tumerudi tujikave, tuanze upya. Mwakani twende tena.
Kwa hiyo tuache viongozi kubabashaji uishe.
Tuache ubaishaji, tukasajili. Simba tie mzigo, Yanga tie mzigo. Tusitie aibu taifa letu. Twende mbele.
Jana kulikuwa na mechi zimepigwa, umezitazama fikiri Simba wamecheza hatua ya robo fainali, chama lako la zamani dhidi ya Al Ahly kule Cairo, umeweza kupasuka goli 2, kujumlisha na nyumbani hapa inakuwa goli 3. Yanga pia wamecheza kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi. Michezo yote miwili ulitazama, umeonaje kwa soka letu la Tanzania linazidi kukua au umeonaje kwa upande wako?
Ya, tuwapongeze kwanza TFF sana, tuwapongeze sana TFF. Yaani mpira umekuwa, tumebadilika, tumeenda kwenye level nyingine kabisa. Hata ukiangalia utaona kabisa mabadiliko yamekuwa. Hongera pia kwa timu zetu zimebadilika, wanaleta watu ambao watu wa ushindani na ligi yetu inazidi kutambulika sana. Mechi ya Simba ilikuwa nzuri japo tu ni mambo ya mpira. Kwa hiyo mwenzako akishakuwahi amekuwahi, kwa sababu Simba alikuwa kama mtumwa, kwa sababu huko alikuwa ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo alikuwa kama mtumwa, alikuwa ana force aenda akapata matokeo. Lakini all in all bahati haikuwa kwake, basi matokeo amepata kwa Al Hilal. Kwa mechi ya Yanga napongeze pia, wamefanya vizuri toka mechi ya hapa. Nidhamu yao na kila kitu wamefanya vizuri sana, na wameenda kule wameongeza nidhamu, imekuwa juu sana. Kwa hiyo mengine sijui ya matokeo yaliotoka mambo ya nini, au tuachie marefa, tuachie na wenyewe waamuzi. Kwa hiyo all in all timu zote zimecheza vizuri na zimepambana, malengo yao yalikuwa ni kwenda mbele, but ni mambo ya mpira ishatokea.
Kwa jina naitwa Nicholas Chale, vile vile mimi ni mkurugenzi wa Mnyasa Media.
Ya shabiki kindakindaki.
Mimi shabiki wa timu ya Taifa Stars. Mimi naipenda timu yangu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini vile vile nafuatilia mpira wa kandanda wa Afrika kwa maana ya CAF Champions League na ligi kuu ya Tanzania, nafuatilia vile vile hata nchi za Ulaya kule England, Hispania vile vile nako nafuatilia.
Jana umeangalia mechi ambapo Simba Yanga wamecheza zile hatua za robo fainali na wote wamesukumwa nje kwenye mashindano hayo. Unatazama mapungufu ya timu zetu tukianzia Yanga, umeona game yao, unaizungumziaje?
Mechi ya Yanga ilikuwa nzuri ukianza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga walicheza mchezo wa kujilinda zaidi katika uwanja wa nyumbani na tumeona ugenini timu imebadilika. Kocha Gamondi alibadilisha mfumo, timu ikashambulia, lakini bahati haikuwa kwa na Yanga. Yanga jana amedhulumiwa goli la wazi kabisa, ule mpira ambao Aziz Ki alipiga, kama referee angekwenda kucheki kwenye VAR, manake tayari mpira ungebadilika. Japo tumesikia hata viongozi wa serikali wamesema Yanga wakati rufaa kwa sababu lile goli lilikuwa la uonevu kabisa ambalo Young Africans wamenyimwa. Kiujumla mpira ulikuwa mzuri, tayari mechi ilishaisha, japo bado wanayanga wanaamini kwamba endapo watakata rufaa kwenye kamati ya usuluhishi ya CAF pengine anaweza kapata kupewa pointi ya mezani, kwa maana Mamelodi Sundowns kuondolewa katika mashindano na Young Africans kupewa go ahead kuendelea mbele na mashindano.
Kwenye soka hilo linaweza likatokea kweli, kwa sababu unajua maamuzi ya soka yanafanyikia pale pale, ngoma ikishaisha imeisha.
Unajua kwa sababu mchezo wa mguu hususan Afrika unaendeshwa kwa kanuni na sheria. Kwa hiyo unaposema mpira umeisha pale pale uwanjani, na tumeona wakati mwingine rufaa zinapokatwa zinafanyiwa kazi. Tumeona hata Bernard Morrison kipindi kile yuko na Young Africans kulikuwa na changamoto kidogo, lakini akakata rufaa wakaenda kasi. Tumeona Young Africans wakaweza kupewa adhabu ya kumlipa Bernard Morrison. Kama haki itatendeka, nina ushahidi na nina uhakika Young Africans wanaweza akapewa ushindi wa mezani endapo kweli kanuni na sheria zikifuatwa.
Mimi nafikiri inakuwaga masuala ya kadi, kufutwa kadi, masuala ya kama hujalipa mshahara ndo unaangaliwa kanuni, sehemu za kusajili, kama amesajili timu mbili unaangalia je, umesajili vipi? Mimi nafikiri hapo. Sasa sijajua hiyo, ngoja tufikiri tuone kama wewe ushahidi ulipitia, sijajua ulisomea wapi.
Unajua kinachowachanganya wengi kwamba Mamelodi Sundowns ni timu ambayo iko chini ya rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF.
Motsepe, yeye ndo anamiliki ile timu ya Mamelodi Sundowns. Japo yeye haendeshi, lakini yeye ndo ni mmiliki wa klabu. Hicho ndo kinachowashangaza wengi kwamba itakuwaje kama Young Africans akikata rufaa na kama ikionekana kweli Young Africans waliweza kudhulumiwa itakuwaje? Mimi naamini kama sheria zikifuatwa goli lile manake wamepanga matokeo. Manake msimamo wa Young Africans waende kama wamepanga matokeo, yani wamepangiwa matokeo. Wale wa VAR walioko vyumbani na yule referee aliyekuwa uwanjani na meneja ambaye alikuwa anasimamia ile mchezo, manake kama wamepika matokeo. Kwa hiyo kama wamepika matokeo, manake Young Africans kunabidi wapate ushindi wa mezani. Ndivyo sheria zinavyoeleza.
Okay, hao ni watu wa Yanga. Tukiangalia Simba, maana Simba nayo imeonekana dhaifu hali nje ndani.
Simba bwana, kwa ujumla niseme tu kwamba Mohamed Dewji kama kweli anapenda mpira wa Tanzania aingize pesa. Simba wamecheza quarter final ya CAF Champions League mara ya 4 mfululizo. Confederation Cup wamecheza mara moja akitolewa na Orlando Pirates Afrika Kusini kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Simba wana timu bora lakini hawana wachezaji wa kuwafikisha nusu finali na finali wakacheza mpira ambao wa kueleweka. Kwa hiyo kama Simba wenyewe watakaa chini wajiangalie kwamba kinachotakiwa ni kuweka pesa kusajili wachezaji wenye uwezo. Waende kule Afrika kule Afrika Magharibi, waende kule Amerika ya Kusini. Kuna nchi kama kule Argentina, Chile, Brazil, kuna wachezaji wazuri. Wakiwachukua wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaleta ushindani katika soka letu la Tanzania na Afrika Mashariki, bila shaka Mamelodi na Al Ahly na Wydad Casablanca na Esperance de Tunis watapata shida. Ukiangalia hata Esperance de Tunis, ukiangalia hata Al Ahly wanachukua wachezaji wakubwa, wanatumia pesa nyingi. Angalia hata Mamelodi Sundowns wana wachezaji kutoka Amerika ya Kusini. Ukienda hata kule Petro Atletico de Luanda, timu kutoka Angola, ina wachezaji kutoka Amerika ya Kusini. Kwa hiyo Simba kinachohitajika ni kuwekeza pesa. Kama Mohamed Dewji hawezi, basi atafute mwekezaji mwingine. Simba atafute mwekezaji mwingine mwenye pesa, wa invest pale. Timu inataka pesa, timu inataka wachezaji wenye quality wa kuwafikisha nusu finali na hatimaye kuwa mabingwa wa CAF Champions League.
Niseme tu kwamba mimi nilikuwa mkurugenzi wa Simba na ndiye niliyofanya uchaguzi baada ya Simba kuwa katika matatizo makubwa kwa takriban miaka 5, kamati za muda zinaingia, wakina Michael Wambura, kina nani wote walikuwa wanaingia pale, lakini nilivyoingia mimi kwa kupitia mgongo wa baraza la wazee waliniteua kwa kuwa mkurugenzi na ndio kama mwenyekiti wa club nilihakikisha kwamba Simba inafanya uchaguzi na Simba ikafanya uchaguzi, akapatikana Dalali, akapatikana na Kaduguda. Ndio uchaguzi wa kwanza uliokuwa ndio dira ya Simba mpaka sasa hivi tumekwenda kwenye mabadiliko lakini tulianzia pale kwa sababu Simba ilikuwa haitawaliki. Mimi nilifanya Simba ikatawalika na tukasonga mbele. Hiyo nikusaidie tu. Turudi kwenye mpira wa jana, tukianza na watani zetu Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni muumini wa mpira na napenda kusema uwazi kwamba Dar es Salaam Young Africans ni watani zangu, tunataniana, lakini kwa kweli kwa mechi, kwa mchezo walioonyesha jana, mimi nasema na wahesabu Dar es Salaam Young Africans kwamba ndio walio qualify kwenda kucheza nusu fainali, kwa sababu ndani ya dakika 90 walipata goli na likakataliwa kwa mizengwe. Mamelodi ya Sundowns hawakupata goli, tulikwenda mpaka kwenye penalty shot out, lakini penalty sio matokeo. Penalty naamua nani aende na nani asiende. Kwa hiyo mchezo uliisha draw, Yanga wakiwa na goli moja waliodhulumiwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Dar es Salaam Young Africans na wamejitahidi, lakini wakija Tanzania hapa sisi tunawasubiri, tunalipa 5.
Kwa pira lile alilopiga na kujituma kwa wachezaji wa Yanga wanavyojituma, unafikiri Simba wana wachezaji wa kujitoa kiasi kile?
Umeona mpira sisi tulivyokuja kucheza mechi kuanzia saa 5, uliona mpira ulivyochezwa. Angalia ball possession, angalia ball possession ya Yanga. Yanga walikuwa na juhudi tu na Mungu aliyekuwa upande wao basi.
Okay, sasa nini unawaambia viongozi wa Simba ili waweze timu yao kuwa bora, kwa sababu mashabiki wengi na wanachama wamekuwa wakilalamika kwamba Simba haina wachezaji wazuri wa kuweza kuivusha kwenda katika nusu fainali. Wamekuwa kila siku wanaishia robo fainali.
Na sita kuzungumzia technical Issues za Simba. Manake nikiongelea wachezaji, ubora wa wachezaji kama mshabiki sipaswi. Nikiongelea wachezaji wa Simba kama kiongozi wa mpira nadhani sipaswi. Wapo ambao wanatakiwa kutoa hayo maneno, lakini niseme tu kwamba tunahitaji sisi sote kwa ujumla wetu kutengeneza timu bora ambayo tunakwenda kucheza mwakani Champions League, hata washindi vyovyote, lakini twende tukitambua kwamba tunafanya usajili huu sio kwa maana ya michezo ya ndani, kwa maana ya michezo ya nje. Tukiangalia wenzetu Dar es Salaam Young Africans wana kikosi ambacho leo ukimtoa huyu akabaki nje, ukimuingiza huyu anafanya kitu. Tumemwona Mkude alivyocheza kwa ubora wa hali ya juu kabisa, kiasi kwamba unashangaa Mkude alikuwa wapi. Hali kadhalika sisi kwenye timu yetu tuna wachezaji bora ambao wanalingana na Yanga. Nadhani ni jinsi tu ya kuwatumia, kuongeza wawili, watatu, wanne, tunakwenda mbele. Lakini nitoe tu rai kwa viongozi wa Simba kutokata tamaa, kwa sababu mpira ni mrefu sana. Sisi Pamba tumeshiriki mwaka wa 4 huyu, tunakosa pointi moja, tunacheza playoff, tunafungwa, tunatoka. Kwa hiyo na Simba nao wasikate tamaa. Wameenda sasa, hii ni mara ya tatu wanaingia robo finali. Lakini next year tunaamini tunaweza tukaenda nusu finali, kwa sababu tayari tumeshajifunza vya kutosha. Na naamini kupitia mfadhili wetu Mo, Try Again Mwangungu, hawa ndio viongozi wa Simba. Watulie, watengeneze timu.